Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darasa hii fupi na labda itakuwa na silsila inshallah, kila tukipata nafasi, sisemi lini na lini kutokana na hali zilivyo, lakini tukipata nafasi inshallah tutaizungumzia. Hivi karibuni nimetazama klipu, huenda ikawa klipu hii si ya jana, leo ni video clip ya shekhe mmoja wa Kishia ambaye kwamba ametoa hadithi moja katika kuthibitisha akida yake, na kwa hakika hizi ziko nyingi hadithi namna hii ziko nyingi ambazo kwamba anatoa, lakini pasi na kuzitazama ukweli wake, hizi hadithi zinakuwa zinachukuliwa tu almuradi hadithi imo katika kitabu imeandikwa, haitaki kuthibitishwa kwamba hadithi hii imesihi au haikusihi. Cha muhimu ni kwamba madamu inaunga mkono itikadi yangu, basi niichukue kuwafundishia watu, na hili si amana ya kiilmu ambayo kwamba Uislamu unataka tuwe nayo. Mimi binafsi nimezipekua hadithi nyingi sana hizi ambazo kwamba ndugu zetu wa Kishia wanazitegemea katika kuthibitisha itikadi yao, na nimeziandika, sijazitoa tu. Inshallah nikipata nafasi huko mbele, sababu nimeziandika zamani siku nyingi, nikipata nafasi inshallah nitaziweka sawa na kuzitoa kitabu inshallah. Yani zile hadithi za msingi ambazo kwamba wanategemea wenyewe katika kuthibitisha itikadi yao, katika hadithi ambazo kwamba zimo katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu hadithi ambazo kwamba wanazompokea wao sisi hatuna shani nazo, kwa sababu tangu mwanzo mapokezi yao sisi hatuyakubali. Lakini wanapotoa hoja kwa hadithi ambazo kwamba tunazikubali kutoka katika vitabu tunavyovikubali, basi tuna kazi ya pili kwanza kuthibitisha kwanza kwamba je, hadithi hizo zimethibiti au hazikuthibiti? Kwa sababu kwanza si kwamba kila hadithi imo katika kitabu ambacho kwamba inakubalika inakuwa na hadithi hiyo pia nayo inakubalika. Inawezekana ikawa imo katika kitabu kinachokubalika kwa ujumla, lakini hadithi hiyo ikawa haikuthibiti. Kwa hivyo hili linapaswa lazima liangaliwe kwa kina na kwa undani kabisa. Leo tutaangalia hadithi moja, nikipata nafasi inshallah hayna uzima tutazungumzia hadithi nyingine katika Qur'ani, katika suratu Al-Bayyina kuna aya yenye kusema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Kwa hivyo Sheikh alitoa kwanza hii aya, na mimi nasisitiza hapo kidogo kwamba sisi lazima tubadilishe uslubu. Watu siku hizi wanajibizana, kutajana majina na kukejeliana na kudharauliana, si jambo zuri kwa hakika. Na tukitaka message hasa ifike, hakuna haja ya jina ya mtu la mtu. Mtu kazungumzia maudhui, ukiona kwamba kenda sivyo, na wewe zungumzia maudhui ile ile, weka vile ambavyo kwamba unaona wewe ndivyo, na wasikilizaji utasikiliza, alafu utahukumu, na kila mwenye kutaka haki atachukua haki. Inatosha, hakuna tena kwamba fulani na fulani fulani na fulani. Haya nafikiri imeshapitwa na wakati. Miaka mingi tunalifanya jambo hilo na halikutoa natija yoyote. Kwa hivyo ni bora tuhtamu na maudhui kushinda majina ya watu. Kwa mimi nazungumza maudhui, sizungumzi nani nikazungumza, lakini kuna mambo ambayo kwamba ni lazima useme tu, kama kusema kwamba hii ni katika akida ya Kishia au ya Kiibadhi au ya Kishafi au ya Kihambali, hili lazima ulizungumze kama unazungumzia maudhui hiyo. Kwa hivyo aya hiyo inasema hivyo kwamba hakika wale ambao kwamba wameamini na wakatenda mema, hao ndio viumbe wazuri, ndio viumbe wa kheri, ndio viumbe bora. Malipo yao kwa Mola wao ni pepo ya kukaa humo, pepo ambayo kwamba chini yake kunapita mito na watakaa humo milele. Mwenyezi Mungu amewaridhia hao Na wao pia wamemridhia Mwenyezi Mungu kutokana na yale ambayo kwamba amewaandalia na aliyowapa huko akhera. Lakini hayo hatayapata mtu yote. Atayapata nani? Atayapata yule ambaye kwamba kamuogopa Mola wake. Dhalika liman khashiya rabba. Sisi hatumjui nani anamuogopa Mungu wake, hatumjui kwa yakini. Hata tukisema fulani na fulani tunasema kwa baraatun dhahira, lakini baraatun haqiqiya sisi hatuna. Hatuwezi kusema kama fulani mtu motoni au mtu wa peponi, isipokuwa atuambie Mwenyezi Mungu katika Qur'ani au Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mutawatir. Hilo ni la kwanza. Sasa kwanza, jambo jingine napenda pia kutoa tanbihi ni kwamba hizi hadithi ambazo kwamba natoa ushahidi ndugu zetu wa Kishia wengi, na huwa wakati mwingine wanasema hadithi fulani mutawatir, hadithi fulani mutawatir, hadithi fulani mutawatir, lakini si hadithi mutawatir. Labda tunahitaji zaidi kwa kina kujua maana hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir si kwamba imepokewa na watu wengi tu ndio hadithi mutawatir. Watu wengi ni sharti moja, kupokelewa kwa watu wengi katika tabaka tatu za mwanzo, tabaka ya masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, ya sahaba, tabi'in wa tabi'i tabi'in. Hizi tabaka tatu lazima kuwe na idadi ya kutosha ambayo kwamba kwa kawaida haiwezekani idadi kama hiyo waseme uongo. Kwa hivyo hiyo ni sharti moja, si kwamba ndio sharti kama akiwa wengi tayari ndio tayari shoko mutawatir, akiwa wengi ndio shoko mutawatir. Hapana, kuna sharti nyingine na zimo zimetajwa katika vitabu vya Kishia na vitabu vya Kisunna vinginevyo, zimo mbali ya hiyo ya wingi. Wingi ni moja tu, lakini hadithi ambayo kwamba inapokewa na watu wa aina moja ambao kwamba wana maslaha mushtaraka, wana common interest katika lile jambo, hadithi hiyo hawi mutawatir hata ikiwa imepokewa na watu 1000. Tumefahamiana eh? Hadithi ambayo kwamba inapokewa na watu wa aina moja au imetoka katika mji mmoja. Sasa wewe, mimi nimezipitia sana hadithi eh? Angalia hadithi zote ambazo kama wanatulia ushahidi hawa zote, basi katika sanadi yake utakuta kuna Shia mmoja, wawili, mmoja, wawili, watatu mashia. Si hivyo tu, hadithi zote hizi ni za Al-Kufa, mji wa unatoka mji wa Kufa. Hawapokezi wote hawa watoka Al-Kufa. Haiwezi kuwa ni hadithi mutawatir kama hiyo. Hii ni hadithi ahadi inakuwa. Na hadithi ahadi tunakubaliana katika hata mashia nao vile vile. Natarajia kauli yao ni hiyo hiyo vile vile kwamba haijengi aqida. Haijengi aqida isipokuwa iwe ina kuna mambo mengine sitaki kueleza hapa sasa hivi. Unaweza wakati mwingine kuzingatia mambo mengine kwa sababu sitaki nitoke nje maudhui. Sasa shekhe huyo baada ya kuinukuu hadithi hii akasema kwamba huyu aliyekusudiwa hapa ni Imamu Ali karramallahu wajha pamoja na mashia wake. Mashia wake ndio wafuasi wake au mashia tunaoona leo. Hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu kawaridhia na watakwenda katika pepo kwa mujibu aya hii kama alivyoeleza huyo shekhe wa Kishia. Na tegemeo lake ni hadithi ambayo kwamba inasema kwamba Mtume sallam baada ya kusoma aya hiyo alisema, anta ya Aliyu wa shi'atuka, ewe Ali, huyo ni wewe Ali pamoja na mashia wako, wafuasi wako. Sasa huyu shekhe hakujikalifu kuitazama hadithi kwanza, kuitafuta na kuipekua na kuhakikisha. Hadithi hii ni dhaifun jiddan jiddan jiddan, bal mawdhu'. Mawdhu' ni hadithi ya kutunga ya uongo. Hadithi hii kaisimulia Al-Imam Tabari katika kitabu chake cha tafsiri Jami' al-Bayan. Lakini kwanza ningependa kutoa tanbihi vile vile uslubu wa Al-Imam Tabari kama alivyoeleza mwenyewe katika kitabu chake cha tarikh. Yeye anaposimulia hadithi katika kitabu chake cha tafsiri na cha tarikh vile vile hazungumzii kwamba ile hadithi ni sahihi. Mwenyewe kalielezea hilo eh. Yeye anaweka hadithi kwamba kuna kauli hii na hii na hii, watu wametegemea hichi, ili watakakuja baadaye wengine wapekue, labda akakuta sanadi sahihi au vipi, umefahamiana eh? Lakini yeye si kwamba anasema ile hadithi ni sahihi, yeye anaisimulia tu kwamba ni kitu kipo kimesimuliwa basi. Sasa watu wasichukue nafasi ya kwamba watu hawakusoma hawana ilmu, kwa hivyo ndio tuwadanganye tupate kundi kubwa. Haya majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hadithi hiyo katika masimulizi ya Tabari, kama anavyosema Tabari mwenyewe akasema, waqad hadathana Ibn Humayd qala hadathana Isa bin Farqad an Abi al-Jarud an Muhammad bin Ali. Kasimulia Ibn Humaid kutoka kwa Isa bin Farqad kutoka kwa Abi al-Jarud, halafu kutoka kwa Muhammad bin Ali bin Hussein, yani bin Ali bin Hussein. Haya. Kwa hivyo hapa angalia isnadi ina balaa tatu hizi hapa za mwanzo. Kwanza ni Ibn Humaid. Ibn Humaid jina lake ni Muhammad bin Humaid bin Hayyan. Hebu rudi katika kitabu Tahdhibu Tahdhib juzu ya 9 na Tahdhibu Kamal na vinginevyo, na kusomea kidogo baadhi yaliyosema kuhusu mtu huyo ambaye kwamba ndio katusimulia hadithi hii. Anasema Ishaq bin Mansur Al-Kausaj kutoka kwa Ali bin Mihran. Ali bin Mihran alipomzungumzia Muhammad bin Humaid alisema hivi, sijapata kuona. Anasema kwa Kiswahili moja kwa moja, ukitaka kwa Kiarabu rudi katika kitabu Tahdhibu Tahdhib au Tahdhibu Kamal. Anasema sijapata kuona mtu anayejifanya jasiri juu ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye, huyo Muhammad bin Humaid mwenye hadithi hiyo. Alikuwa akizichukua hadithi za watu kisha akizigeuza. Alafu akasema tena, mtu huyo huyo anasema kwamba sijapata kuona mtu bingwa wa uongo kuliko watu wawili. Mmoja ni Suleiman Ashadhukuni au Shadhakuni, Suleiman Shadhakuni na Muhammad bin Humaid. Hawa ni watu mabingwa wa uongo. Sasa wewe unajenga akida yako, itikadi yako, na unalingania watu katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na mabingwa wa uongo. Je, inajuzu hivyo? Halafu wanasema Abu Abbas anasema nimemsikia Ibn Khirash anasema kwamba katusimulia Ibn Humaid na wallahi alikuwa akisema uongo. Halafu akasema Abu Hatim, Abu Hatim anasema imenifikia kutoka kwa Sheikh miongoni mwa Khulqaniyin. Nilisimama nikamwambia mwenzangu, anasema huyo Sheikh anasema hili bin Humaid ni jiongo, halijui hata kudanganya. Maana akatumia sura mubalagha, kadhab, hajui hata kudanganya. Mpokezi wa hadithi hiyo ya Kishia ambayo kwamba inategemewa katika kuthibitisha kwamba huyo mwenye kwenda peponi huko ni Ali na mashia wake. Hadithi ndio hiyo na wapokezi ndio hao. Halafu An-Nasai akasema kwamba si chochote si lolote, hana maana yote yani. Akaulizwa hata kidogo, akasema hata kidogo. Na katika sehemu nyingine An-Nasai akasema kwamba Muhammad bin Humaid ni muongo mkubwa. Al-Imam al-Bukhari yeye akatumia lafudhi yake ambayo kwamba akiitumia ndo anaitumia kwa wale wapokezi madhaifu sana. Yeye husema fihi nadhar. Fihi nadhar kwa Bukhari ni jarhi nzito, Jarhi nzito sana yani. Kwa hivyo Kiswahili ukifasiri utasema labda ni mtu wa kufikiriwa, lakini kwake yeye silaha yake ni nzito. Kwa hivyo ni dhaifu sana, Bukhari anasema. Abu Ali Naisaburi anasema kwamba nilimwambia Ibn Khuzaima, lau ustadh angelisimulia hadithi kutoka kwa Muhammad bin Humaid, hakika Alimamu Ahmed kamsifu. Akasema hakika yake hakumjua Alimamu Ahmed bin Hanbal, hakumjua huyu mtu, hakika yake hakumjua. Kama angemjua kama tulivyomjua sisi, basi asingelimsifu. Na taban kama ilivyo katika kawaid za hadithi kwamba aljarhu muqaddam ala ta'dil, hususan ni kwamba watu wanamjua vizuri na yule hakumjua, kwa hivyo jarhu inakuwa muqaddam katika ilmu ya hadithi. Abu Nuaim yeye anasema nimemsikia Abu Hatim Razi nyumbani kwake na mbele yake alikuwepo Ibn Khirash na kikundi cha mashekhe, wakamtaja Ibn Humaid, wakakubaliana kuwa yeye ni dhaifu sana katika hadithi na kwamba anasimulia hadithi wala hajamsikia mtu. Hadithi ndio hiyo, mpokezi ndio huyo anapokea hadithi ya kuthibitisha aqida na msingi katika misingi ya dini. Na akasema Abu Qasim anasema nimemuuliza Abu Zur'a kuhusu Muhammad bin Humaid, akasema akaniashiria kwa kidole chake mdomoni mwake. Nikamuuliza muongo? Akatikisa kichwa chake, ndiyo muongo. Nikamwambia alikusha kuwa mzee, labda alikuwa anafanyishiwa na kughushiwa. Akasema alikuwa anakusudia kuzua uongo.
Hayo ni maneno nimesema kwa Kiswahili ili kusevu wakati na kwa ajili ya watu wote. Ukipenda kuyatazama hayo maneno, rudia katika kitabu cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Tahdhibu Tahdhib, na pia Tahdhibu Kamal, takriban Tahdhibu Kamal na Tahdhibu Tahdhib ni hiyo hiyo. Kuna mambo tu yameondoshwa ondoshwa ndio kuweka sawa kidogo, na vitabu vingine utamkuta vile vile huyu. Angalia juzu ya 9 ukurasa wa 111, tarjama ya 115. Samahani, tarjama ya 181 utakuta habari za Muhammad Ahmed. Sasa vipi wewe unakwenda kuweka watu wanafunzi, unawaambia kwamba sisi ndio tuko sahihi kwa sababu wanatoa hadithi hii kwamba Mtume kasema hivi? Huoni kwamba unashiriki na wewe katika kumzuilia Mtume? Yani mtu muongo ananukuu habari kutoka Mtume na wewe unachukua habari yake unaenda kuwafundisha watu, unashiriki katika uongo, alafu unasema kwamba wewe ndio katika haki. Halafu Ibn Humaid hiyo hadithi kaipokea kutoka kwa nani? Kwa Isa bin Farqad. Dhahiri ni kwamba huyo hajulikani, mimi sikumuona tarjama yake alipotajwa hali yake, yani katajwa katika vitabu lakini bila ya jarh wala taadil, ni kwamba majhul hali, yani ndio maana yake. Lakini kigogo zaidi wa hapo mwingine ni kwamba yeye kaipokea huyo Isa bin Farqad, kaipokea hadithi hii kutoka kwa nani? Abil Jarudi. Yani katika hao watu watatu ndio katika sanadi Abil Jarudi. Abil Jarudi jina lake ni Ziyad bin Mundhir. Abu Jarudi kwa wengi, lakini huyu aliyopokea kutoka kwa Muhammad bin Ali bin Hussein jina lake ni Ziyad bin Mundhir Abu Jarud Athaqafi. Huyu bwana hatari, yani bora hata yule pengine kushinda huyu. Anasema katika kitabu cha Ibn Hibban, katika kitabu cha Majruhin au Matrukin, na yumo katika vitabu vingine vingi, lakini mfano mukhtasar katajwa. Anasema kana rafidhiyan, alikuwa ni wale mashia ambao kwamba ndio wanaitwa marawafidh, ambao kwamba wanakataa masahaba na kuwatukana masahaba. Si hivyo tu, yadau alhadith fi mathalib ashabi nabii sallam, kazi yake ilikuwa ni kutunga hadithi za uongo kuwazulia masahaba wa Mtume, ndio kazi yake. Wayarwi fi fadail ahlbeit ashyaa ma laha usul, na anasimulia kuhusu watu wa nyumba Mtume vitu ambavyo kwamba havina msingi wowote. La tahillu kitabatu hadithi, si halali kamwe kuandika hadithi yake. Qala Yahya, yani bin Ma'in, Yahya bin Ma'in anasema Ziyad bin Mundhir Abu al-Jarud kadhabun aduwullah laysa yusai falsan. Huyu Ziyad bin Mundhir Abu al-Jarud alikuwa muongo mkubwa, adui wa Mwenyezi Mungu, yani halingani hata na pesa moja. Na Alimamu Ahmad akasema kwamba Abu al-Jarud matruku al-hadith, hadithi zake zinaachwa, na yako mengi nimeacha. Sasa hadithi hii ambayo kwamba inasema inaifasiri ile aya. Sasa wewe kwanza kuchukua hadithi ukaifasiri Qur'ani, yani maneno ya Mwenyezi Mungu, unachukua hadithi ya uongo ndio unasema hii ndio maana yake. Yani hadithi ya uongo unasema kwamba Mungu hapa anakusudia hivi, unamzulia Mwenyezi Mungu uongo, unashirikiana na watu waongo wenye kupokea hadithi za uongo. Jamani, hebu tuweni makini, tusidanganywe na tusidanganye watu vile vile. Hadithi ziko nyingi alivyosema, na mimi inshallah nitakuwa nikipata nafasi nazitoa, nazungumzia. Pia kuna hadithi kama ile Sayyidina Ali akaja pale maskini anaomba msaada nini, akavua pete yake ikateremka aya ile katika Sura Maida, hadithi ya uongo. Hadithi Thaqalain pia haina maana hizo kabisa, wala si haikuthibiti kutoka ukweli wake. Tutazungumzia, tumeandika kitabu lakini tutazungumzia tena tupate nafasi. Na ziko nyingi yani hadithi. Hadithi ya safina ni uongo mtupu na nyinginezo. Kwa hivyo hili tunabahini kwamba kwanza hadithi zote tunazoziangalia za fadhila za Ahlul Bait au hizi ambazo kwamba zina ziada ambazo kwamba hazikubaliki katika jumhur ni hadithi za wapokezi wa Kishia kutoka Al-Kufa zote. Usihadalike kwamba hadithi ziko katika Muslim, ziko katika nani sijui, ziko katika Nasai, ziko katika vitabu vya Kisuni, lisikuhadai hilo. Na mimi kwa upande wangu hapa ndipo ninapowalaumu wanavyuoni wa wapokezi wa Kisuni. Samahanini kwa wale ambao kwamba litawakwaza hilo. Walaumu hivyo kwamba kuamini Shia katika masala ya riwaya.
Wakachukua hadithi zao wakaziweka katika nini, wakaziweka katika hadithi, katika vitabu, ili hali wanajulikana kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa wao masala haya ya hadithi na sasa mimi tu hayo yamo mpaka wamesema, mpaka maulama wa Kishia wenyewe wamesema, ulama wa Kishia wenyewe wamesema. Na taban hadithi ziko za wazi, ziko nyingi sana. Ukisoma katika ihtijaji ya Tabarasi na wengine unakuta hadithi ambazo kwamba bila shaka yote huna wasiwasi kwamba hizi ni uongo mtupu. Au kusoma vitabu vyao vingine hadithi maanake fikiria kwamba mpaka walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, walillahi alasmaul husna katika kitabu cha sahihi chao cha Kishia cha Al-Kulaini anasema kwamba majina haya Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, maana yake ni majina ya nani? Maimamu wao 12 wale, ndio maana yake. Hadithi hiyo ni sahihi kwao, ni hadithi sahihi yani. Sasa katika hadithi hicho ambacho kwamba kinazingatiwa katika ulimwengu wa Kishia kama Sahihi Bukhari inavyozingatiwa katika ulimwengu wa Kisuni kwa sahihi. Sasa kitu gani tena? Kwa hivyo tutazungumzia hizi hadithi inshallah kidogo kidogo. Kwa leo kwanza nazungumzia hadithi hii tu kwamba si kweli kwamba Mtume alisema kwamba Mtume alimwambia Saidina Ali kwamba hao ni wewe na mashia wako katika kuifasiri aya hizo, kuzifasiri aya hizo ya 7 na 8 za Suratul Bayyina. Si kweli, ni uongo, ni uzushi, haufai kabisa mtu kuchukua kwa ufasiri ya Qur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.